Sasa tunasonga mbele, hatimaye hii hapa tena ni sehemu ya 7 wanaita Zanjir kutoka Full Respect Family. Kama kawaida, DJ Mafia hapa ninazidi kuwakilisha vilivyo. Movie zetu ni safi, ni quality kabisa, zinakaa za kindi kama hizi, zinakaa 10 tu kwenye CD moja. Kwa jipatie nakala yenye vipande 10. Acha pressures za vipande 20 na kuendelea, hizo ni hatari sana kwa deki na kusii sana na kukusii. Tafuta vipande 10 tu, kizuri kinachofaa kilicho kuliko kibaya chenye madhara. Amani ni mazee.
Hastinapur से समाचार आ रहे,
Basi haya ni matukio baadhi ulikwisha pitia katika sehemu iliyokwisha pita.
मुख नहीं देखेंगे जब तक युवराज आजीवन ब्रह्म।
Binti baada ya kukaribishwa kaja akamwomba mfalme ili aweze kurudishwa Devraj.
इस अनर्थ को रोक लीजिए पुत्र को।
Devraj anarudi kama tulivyokwisha kuona, akisimama kama mtoto kwa upande wa mama Malka na si upande wa baba. Baba anampokea hivyo hivyo.
क्या मानकर विचित्रवीर ने सिंहासन
Kwa Chitravivu amezaliwa, Chitravivu amekufa.
नहीं किया।
Sasa Chitranga amekufa, Chitravivu anapata ufalme.
Chandravansh
Kwa hiyo Devraj aliamua kumtangaza Chitravivu kwa watu wengine na aliomba wampokee na watu walimpokea, na ndipo Chitravivu akakaa kwenye kiti cha ufalme.
को
Sasa Vivasi anatoa hadithi, anasema kizaazaa kinaanza upya kuhusiana na mabinti watatu kutoka katika ukoo wa Kashi na Resh. Ulikuwa ufalme mmoja wenye nguvu sana, ulikuwa unaitwa Kashi na Resh. Pamoja na ufalme huu kuwa na nguvu kubwa, lakini bado ufalme huu ulikuwa unauogopa sana ufalme wa Shantanoni kwa sababu ya Devraji au Ganga Putra. Ni asubuhi sasa, katika kikao cha kwanza katika ufalme mwingine wanaita Kashi na Resh. Huyo ndo kiongozi anamuita Kashi na Resh mwenyewe.
महाराज, आपके आदेशानुसार
Wanasema, Mheshimiwa Maharaj, mfalme, tarehe zetu zimekaribia.
और अंबाली
Mabinti watatu Ambalika, Ambika na Amba wanahitaji kupata waume.
जाऊं।
Sasa kulikuwa kuna desturi na mila, utaratibu wa kupata mke, na falme zote zilikuwa zinajua hilo maeneo ya Mahabharata. Sasa kijana mmoja anasema,
निमंत्रण भेजा ही नहीं।
siamini kama Ambalikan Amba pamoja na hao mabinti watatu watapata nafasi ya kuolewa katika ufalme wetu. Yaani kulikuwa kuna utaratibu wa ubabe kwamba lolote laweza kufanyika tu. Mtu anaweza kuja anapiga pambano hapo kijijini kwenye ukoo wenu, akishinda anaondoka na mabinti wote. Kwa ili kupata mwanamke pia ilikuwa inahitaji ushujaa, upambanaji mzuri.
तो लगता है
Sasa wakawa anawatishia kwamba sisi mimi naogopa sana. Mimi naamini kabisa Devraj akija hapa, hiyo siku ambayo itakuwa ni siku ya mabinti kuchagua chumba, mambo yataharibika.
हमने भी कई
Anasema Kashi na Resh ni ufalme wenye nguvu. Devraj ni mtoto mdogo sana. Mimi naamini hapa nina mashujaa wa kutosha. Hakuna atakayeingia katika boma la Kashi na Resh au jengo la himaya ya Kashi na Resh na kuondoka na mwanamke.
जिसने अपने राज्य
Wakati huo katika ufalme wa kina Devraj pia, Devraj anasema lazima kijana wetu Chitravivu apate mke, na si mke tu, wake zaidi ya watatu.
Kashi
Nasikia katika jumba la Kashi na Resh mabinti watatu wale walikuwa wanatakiwa kuchagua wanaume wa kuolewa. Sasa kesho hiyo ndo siku ya mimi kuvamia pale na kuhakikisha kwamba naleta mabinti watatu hapa.
Naresh.
Kwa hiyo Chitraviv ajiandae kwa ajili ya kuoa. Mabinti watatu Ambalika, Amba pamoja na Ambalika, Ambika pamoja na Amba. Sasa hawa ni wawili, ni Ambalika pamoja na Ambika.
अद्वितीय थी,
Ambalika hakuwa hapa, walikuwa wakijiandaa, wanarembwa.
इसके लिए नहीं थी।
Utaratibu ni huo, unajua Hindi kipindi hicho hakunaga cha nini wala niko ba mdogo anaweza kuwa mtoto wa kakake.
उन तीनों से विवाह कर
Yaani undugu ukai mbali sana na wanaoana wao kwa wao.
Kwa mabinti walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kuchagua waume.
थी।
दासी,
Basi walikuwa wakiandaliwa kwa ajili ya siku hiyo.
में कौन कौन से
Mmoja akamuuliza msichana, eti niambie jamani, ni kijana gani mzuri pale katikati ya vijana, nani shujaa?
तो
Wanazungumza wawili tu, Ambika na Ambalika.
Ambalika, Amba दीदी कहीं दिख
Lakini Ambalika, dada Amba sasa hivi yuko wapi? Hao mabinti wawili wenyewe walikuwa bado hawajaanza mahusiano. Kwa hiyo siku ya kuchagua ndio siku wanachagua, yani hawanaga mahusiano kabisa, wajuagi kwamba nani mzuri nani sio mzuri, hawajapata hiyo bahati. Lakini dada yao mkubwa ambaye alikuwa anamuita Amba,
चुन लिया है, पर इस समय वो है कहाँ?
awe kwa sasa hayupo katikati yao. Walikuwa wakimuulizia atakuwa wapi kwa sasa, lakini kumbe wakati huo Amba alikuwa mbali kabisa, tayari alishajipatiaga mchumba.
भोलेनाथ से प्रार्थना।
Yaani kinyume na utaratibu, kwa alishajipatiaga mchumba, kwa anaisubiri siku ya uchaguzi atamchagua ambaye tayari alishakuwa na mahusiano naye. Huyu alikuwa anaitwa Shiv Naresh, ni ndugu na Kashi Naresh babake, hivyo ba mdogo, lakini ndio hivyo.
Gangaputra भीष्म का है,
Ila anasema sasa, binti huyo anamueleza Kashi Naresh kwamba Shiv Naresh kwamba itakuwa hatari sana kesho, nasikia kwamba Ganga Putra atakuja. Je, kama itatokea Ganga Putra katokea, alafu mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwenye ukoo wa Ganga Putra, nikaenda kuolewa kule, itakuwaje?
बुरा क्यों लगेगा?
Shiv Naresh anasema mimi na uwezo mkubwa,
करने की प्रतिज्ञा ली है।
किंतु आप भूल
nitapiga upanga mpaka kesho asubuhi nihakikisha kwamba mchumba wangu haendi popote.
और भी है विचित्र वीर
Anasema kuna mtoto mmoja tu kwenye ukoo wa Shantanu na si mwingine Chitraviv.
लगा कुछ भी कर सकते हैं।
अगर
Mfanya kitu jamani, mimi siko tayari kuolewa na Chitraviv.
करती,
Akaamba usijali.
कह तो मैं दूंगी।
Je, ikishindikana itakuwaje na mimi nakupenda hivi?
अगर प्यार से नहीं मान,
Anasema kama itashindikana nitachomoa talwar. Talwar ni upanga.
अपनी तलवार।
Nikitumia upanga tu nitakupata. Usio na wasiwasi, hakuna atakaye kuchukua. Siku husika ikafika.
आ गया।
Hii ndo siku sahihi kabisa walikuwa wakisubiria.
और स्वयंवर का वक्त आ गया।
Inaitwa Swayamvar. Siku ya Swayamvar ikafika.
आज स्वयंवर में
Jamani, leo ndo siku ya Swayamvar.
भी राज्य
Sisi tuko hapa, tuko wanaume zaidi ya 50.
केवल
Mabinti wanaotaka wachumba ni watatu.
राजा
Kwa yule handsome zaidi kuliko mwingine ndiye atakayeweza kupata nafasi ya kuoa kipindi hichi. Tofauti na hapa, sisi wengine tulobaki tutakwenda kutafuta wanawake katika falme za jirani.
भी अपने प्राणों का मोह ना।
Hii ni neema ya pekee na bahati ya pekee kupata nafasi ya kuoa katika jumba hili hili la kifalme.
ये क्या किया कौशल नरेश ने? हस्तिनापुर का ही नहीं, भीष्म का भी अपमान कर दिया।
आप चिंता मत कीजिए,
Shiv Naresh anasema mtulieni, msiogope.
अगर भीष्म यहां आ भी जाएं तो ये शाल नरेश।
Tunahakikisha kabisa hata kama Devraj atakuja, tutachomoa panga zetu. Hakuna msichana wetu kwenda kuolewa nje. Sisi lazima mabinti watatu waolewe hapa hapa.
यहाँ पर बैठे
Ni utaratibu, ubabe ubabe ubabeni.
ये सब भीष्म का सामना कर
Na so jamaa anasema mimi sijui, lakini mimi najua moto. Sijui, tusubiri tuone.
करेंगे।
Lakini mpaka sasa hivi bado hajaja.
Rajkumari Amba, Ambika, Ambalika.
Amba Raj Kumari Ambalika pamoja na Ambika wakiambatana na mama yao, mnakaribishwa huku tayari kufanya uchaguzi. Kwa mabinti ndio wanapewa fursa, wenyewe ndio wanaangalia sasa ni nani hapa kijana anayenifaa, ili yaani wanaepusha ile kwamba binti asije kuolewa na watumwa, asiolewe na watu, yani aolewe ndani ya ufalme huo huo. Kwa jamaa wangu anamcheki bibi ambaye anajua atanichagua mimi tu. Oh, walishaanzaga mahusiano muda mrefu, dada mkubwa ambaye ndo mkubwa. Kwa hiyo alishaanzaga mahusiano siku nyingi tu na mzee mzima Shiv Naresh. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Hao wengine wadogo wawili wenyewe hawajui chochote. Ndo kwanza leo wanaangalia nani anasema haya.
स्वयंवर के लिए उपस्थित में से वो
Hii ni siku ya Swayamvar. Mabinti zangu nawapenda sana, natamani mnichagulie vijana. Kila mtu amchagua kwake. Unachukua taji unakwenda kumvisha yule utakayempenda.
Eh bwana.
आरंभ किया जाए।
Ni kama na sura ngumu ngumu hapa, hujui kupiga panga vizuri, basi ndo hivyo imekula kwako baba. Utakaaga tu kiangalia wenzako wanaoa. Uoi. Enzi hizo walikuwa waangalii pesa wala magari. Haya, binti kashamchagua Shiv Naresh bwana. Ghafla anashangaa mishale kama mvua inashuka. Ha, kama kawaida. Mzee wa mishale anamjua. Nani huyo? Devraj. Akatenga pale kwanza shake. Hakuna msichana kuchagua mwanaume.